Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania, zikiwa zimesalia michezo kadha wa kadha kutamatishwa kwa ligi kuu ya NBC Tanzania msimu wa 2022-2023. Taarifa kubwa ni kuhusiana na msimu ujao, lakini pia na kumalizika kwa msimu huu. Huwezi amini kwamba wakati tukielekea katika michezo isiyopungua 6-7 kumalizika kwa ligi kuu ya NBC Tanzania, kuna baadhi ya wachezaji washasaini mikataba inaitwa pre-contract kwa ajili ya kusainia moja kwa moja msimu ujao. Basi kwa taarifa hizo moja kwa moja nitaomba nikujuze sakata la mchezaji wa Singida Big Stars ambaye anakwenda kujiunga na Yanga, mchezaji wa Kibrazili anayefahamika kwa jina la Bruno Gomes. Taarifa nitaomba nikusomee kama ifuatavyo. Sakata la Singida Big Stars na Yanga kumpeleka Bruno Gomes Jangwani. Taarifa kamili iko hivi. Yanga inahitaji ushindi kwenye mechi tatu zilizofuata za ligi kuu ili kujihakikishia rasmi ubingwa wa ligi kuu msimu huu. Lakini wakati wakijiandaa na sherehe za ubingwa, huku uongozi wa timu hiyo umekamilisha mpango wa usajili wa nyota mmoja matata ambaye kila shabiki wa soka Tanzania anatamani kuona akichezea timu yake. Nyota huyo ambaye Yanga imeshafunga hesabu za kumsajili ni kiungo fundi wa Singida Big Stars Bruno Gomes, ambaye kama mambo yataenda kama ilivyopangwa ataonekana katika jezi za rangi ya kijani, njano na nyeusi katika msimu ujao. Habari za uhakika kutoka ndani ya Yanga ambazo gazeti hili limezithibitishiwa ni kwamba vigogo wa Yanga tayari wameshamalizana na Gomes wiki mbili zilizopita. Alikuja Dar es Salaam kupatiwa matibabu. Yaani alipokuja Dar es Salaam kupatiwa matibabu. Swala la usajili wa Gomes tulishafunga na kuhakikisha kwamba mambo yakienda vyema msimu ujao tutakuwa naye kikosini. Huyo ni mchezaji mzuri sana na ataongeza kitu kikubwa kwenye timu yetu, ukizingatia tayari ana uzoefu na soka la Tanzania na mazingira yake, alisema mmoja wa vigogo wa Yanga. Kigogo huyo alisema kuwa baada ya kumalizana na Bruno, kilichobakia sasa ni kuanza mazungumzo na klabu yake ambayo nyota huyo kutoka Brazil bado ana mkataba wa kutumikia timu hiyo. Imeripotiwa kuwa usajili wa Bruno mwenye uwezo wa kupiga mipira iliyokufa umechangiwa kwa kiasi kikubwa na mapendekezo ya benchi la ufundi ambalo linaamini kuwa na uwepo wa nyota huyo utaimarisha kwa kiasi kikubwa kutokana na kiwango bora alichokionyesha msimu huu. Bruno ameonyesha uwezo mkubwa wa kucheza nafasi tofauti tofauti uwanjani kwa ufanisi wa hali ya juu, ambapo hadi sasa ametumika kama namba 6, namba 8, namba 10 na pia winga, huku akifanya vizuri katika ufungaji wa mabao na kupiga pasi za mwisho. Fundi huyo wa kupiga mipira iliyokufa hadi sasa ameifungia Singida Big Stars mabao 8 huku akipiga pasi za mwisho 4. Mwanaspoti iliwafuata viongozi wa Singida Big Stars kutaka kujua undani wa habari hizi, lakini vigogo wote wa juu walikataa kutoa ushirikiano na kutaka atafutwe afisa habari wa timu hiyo. Mwanaspoti ilimsaka afisa habari huyo Hussein Masanza na amesema kiungo huyo bado ana mkataba na timu hiyo na bado anahitajika, hivyo wazo la kumuuza kwa sasa halipo. Bruno ana mkataba wa miaka 3 na timu inamhitaji sana. Hatuna mpango wa kumuuza kwa sasa, alisema Hussein. Hata hivyo, inadaiwa kwamba Yanga haitapata tabu kumnasa Bruno kwa kile kinachodaiwa uhusiano mzuri wa timu hizo. Hivi karibuni Singida Big Stars iliipa Yanga kipa Metacha Mnata kwa mkopo wa siku ya mwisho na kwa mkopo na siku ya mwisho ya usajili baada ya kipa wa wanajangwani Abu Twalib Msheri kuumia. Pia wakati Singida Big Stars ikitumia jina la Singida United iliipa Yanga kiungo Feisali Salum Feitoto akiwa tayari ameshasajiliwa na Singida United. Hizo ndo taarifa ambazo nimekukusanyia kuhusiana na mchezaji Bruno Gomes kujiunga na Yanga na taarifa zilizopo hadi sasa. Kwa habari hizi na nyinginezo na usajili huu na uzungumziaje kuelekea dirisha kubwa ya usajili, share kwenye upande wa comment ya comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.